Kupitia page ya Instagram ya Instablog Niger ambayo ni maarufu sana by the way katika kuweka story mbalimbali za Nigeria za masuala tofauti tofauti, burudani, udaku na mengine. Sasa leo wameweka video ya kinadada wawili wa Nigeria ambao wanamshtumu Davido kwamba mmoja by the way ndiye ambaye anasema kwamba Davido amempa ujauzito mdogo wake. Sasa huyu dada ambaye anamsemea victim anasema kwamba Davido amempa ujauzito huyu mdogo wake na kwamba walikutana katika hoteli maarufu sana ya huko Nigeria ambayo inaitwa Eko Hotels. Huko ndiko wakakutana na Davido akawa ameshiriki naye tendo la ndoa kiasi ambacho akawa amempa ujauzito. Sasa huyu dada anasema kwamba hawahitaji pesa kutoka kwa Davido. Yaani kilichowakera watu wengi sana katika video yenyewe ni kwamba wanaongea kwa dharau sana na kumwambia Davido kwamba hawana shida na pesa yake. Huyu dada anasema yeye sio shabiki wa muziki wa Davido, hapendi hata kusikiliza muziki wake, anapenda muziki mwingine lakini sio wa Davido. Kwa hiyo anasema kwamba asiwababaishe kwa fedha zao na kwamba hawazitaki. Na inafikia stage mpaka hasa huyu mjamzito anamwambia Davido F you. Yani unajua lile tusi la Kimarekani baya kabisa, anamwambia hivyo. Sasa kiukweli ni story kubwa sana sasa hivi. Kwanza kwenye page yenyewe ya Insta Blog Niger, Davido mwenyewe alicomment hapa akaandika tu LMAO. Halafu watu kama kina Rude Boy wa P Square pia amecomment akisema you already know. Zlatan Ibile pia amecomment. Wasanii wengi sana wakubwa wamecomment katika hii video kwa sababu wakati mbaya sana kwa Davido kusingiziwa kitu kama hiki, kuzingatia kwamba hivi karibuni tu mchumba wake Chioma amejifungua mtoto wao wa kwanza wa kiume ambaye anaitwa hivyo hivyo David. Kwa hapa Davido alionyesha kama ameongea tu kwa utani, lakini amechukulia serious zaidi na ametumia Insta story kuweka hiyo video kama screenshot, alafu akaandika this hoes going to jail, mark my words, kwamba malaya hawa au mashangingi hawa watakwenda jela. Kariri maneno yangu kwamba hiki ni kitu ambacho amedhamiria kukifanya. Lakini kama haitoshi, Davido ameahidi kutoa zawadi ya naira milioni 1 kwa yeyote ambaye atasaidia kupatikana kwa hawa kina dada wawili. Unaona alichofanya, ameandika katika Twitter akisema ana promote ngoma yake nyingine ambayo inaitwa Risky, lakini akasema Risky out later today, but before that find those low lives for me, 1M for grab. Unaona eh? Kwa hiyo yoyote ambaye atasaidia hawa watu wakapatikana, hawa wasichana wawili wakipatikana, basi atajipatia kitita cha shilingi milioni 6.3 za Tanzania, lakini kwa naira ni naira milioni 1. Unaona? Kwa hiyo yuko very serious na hiki kitu, na kwa kweli asilimia kubwa ya watu ambao wamecomment katika hii story wanawaponda sana hawa wasichana wawili na wanaona kama vile ni watu ambao wanatafuta tu kiki. Lakini ndio hivyo, Davido amesema hataki mchezo kabisa na kwamba hawa lazima anawapeleka jela. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.